Nizungumzie kidogo kuhusu maji. Mfadhili wa maji ni tofauti na mfadhili wa msikiti. Mwenyezi Mungu amhifadhi mfadhili wa kisima. Kila akiniuliza tumefikia wapi kisima, namwambia tumechimba, maji hayakupatikana, tutajaribu tena. Tukajaribu tena, nikamwambia kama tunajaribu. Akaniuliza baada ya kumaliza, vipi wenye kijiji Ihari wamepata maji? Nikamwambia hapana, maji hayakupatikana. Mara ya tatu tukaleta mkandarasi mwingine hapa, mchimbaji akachimba, na mimi mwenyewe nilikuweko hapa na kina Sheikh Idi na wote. Amechimba mita 50, akasema maji hapa hamna. Mfadhili akaniuliza, Saidi, huko huko huko, niambie, nipe habari nzuri leo, maji yamepatikana? Mara ya tatu hiyo. Nikamwambia hapana, maji hayakupatikana. Ndugu zangu, mimi si mtu mwepesi sana kutoa machozi, lakini kukosekana kwa maji hapa mimi nilikuwa nikilia, nilikuwa natoa machozi. Ndugu yangu Sheikh Salum huyu hapa, nikamwambia hivi, nikamwambia Sheikh Salum, kazi ya maji tuache, imetushinda. Kama unakumbuka, Sheikh Salum akaniambia hivi, akaniambia ndugu yangu, ami yangu Said, vitu vyote vya heri vinataka subra, tusubiri. Nikamshukuru sana na mpaka hivi namshukuru. Yeye ndio alisema tusubiri na kupata njia nyingine. Yeye akaleta mkandarasi wa nne wa kuchimba, vile vile maji hayakupatikana. Mfadhili akaniuliza, vipi mara ya nne maji yamepatikana? Nikamwambia hapana, maji hayakupatikana kwa mara ya nne hapa Ihari. Hii ndio yaliyotupata hapa Ihari, lakini kwa imani ya ndugu yangu Salim akaniambia tusikate tamaa, Mungu yuko na sisi, siku moja hapa tutapata maji. Yule mfadhili ananiambia, Saidi, kama ni pesa niambie niongeze pesa, uwapatie maji wenye kijiji cha Ihari. Allahu Akbar. Kia nikimwambia pesa zako lakini zimekwisha, zimeenda chini ya ardhi, hakuna maji. Akasema nitakuongeza. Huyu mtu haijui Tanzania, hajafika Tanzania. Aliona picha ya mwanzo ya zamani kwamba huu msikiti hauna kisima. Akaniambia, Saidi, wapatie maji. Basi alhamdulillah, kwa madua yenu na juhudi za watu mbalimbali kama hao wafadhili ambao hawakati tamaa na vile vile ambao wafanya watendaji ambao hawakati tamaa, wakasema hapa kuna pipe ya maji inatoka milimani, tunaweza kuitumia kwa sasa hivi ili tunapofungua msikiti huu uwe na maji. Na alhamdulillah zikachukua kama wiki 2 vya msalamu nafikiri, mpaka tumewapatia maji wenye kijiji cha Ihari, maji ambayo yapo karibu kabisa na msikiti hapa. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum. Kwa kweli wananchi wa kata ya Busi tumefarijika sana kwa juhudi waliotuonyesha wafadhili wetu pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa kweli kupata maji ni jambo zuri sana. Maji haya tunaomba yaongezeke ili tuweze kupata mabomba mengine, walau kila kitongoji kiweze kupata kituo cha kuchotea maji ili kuondoa msongamano ambao unaweza ukawa katika eneo hili la msikiti. Nashukuru sana kwa juhudi hizo. Naomba mtufikishie salamu kwa wananchi wote ambao wameshiriki, walioko Tanzania na hata walioko nje ya Tanzania katika kutufanya akina mama tuweze kupata maji, hasa hapa msikitini ambayo ilikuwa ni tatizo. Asanteni sana, karibuni sana.
Hapa Ihari na kata ya Busi kwa ujumla. Haujafunguliwa.